Sifiwe.
Amen.
Naomba tuketi. Leo tumefika siku ya tano ya maombi yetu na tunaongea kuhusu kutoka utumwani hadi mahali pa agano. Kutoka utumwani hadi mahali pa agano. Kumbuka msimu huu wa maombi, somo letu kuu ni agano langu linanena. Agano ni makubaliano ambayo yamewekwa kwa damu. Kwa ukitaka kujua ni kama hati ambayo imeandikwa kwa damu. Na Mungu imempendeza sana sisi wanadamu aweze kutusaidia kwa kutupa agano la damu. Maana yake ni agano la kudumu. Kile ambacho Mungu ameahidi ukifanya. Ndio maana kuna mtu akaniuliza, mbona matajiri wakubwa duniani hawajaokoka lakini wana pesa? Mbona jirani yangu anapiga baa kila siku lakini yeye ana gari, ana nyumba, mimi sina? Mchungaji, yawezekana hii dini imeletwa na wazungu kutupumbaza. Nikamwambia Mungu ana agano na wanadamu. Ngoja nikwambie, uhitaji kuomba na kufunga ili usiku utokee. Uhitaji kuomba na kufunga ili jua litokee. Uhitaji kuomba na kufunga ili uvute hewa. Leo Baba naomba hewa. Hatuna kitu kama hicho. Ni agano Mungu alilifanya na wanadamu na lipo tayari. Asiyefanya kazi na asile. Kwa haiwezekani ukategemea kuwa tajiri wakati hufanyi kazi. Haiwezekani ukategemea muujiza wa kukutoa eti kuweza kujenga nyumba au kufanya kitu fulani wakati hujui kutunza pesa. Hizo ni kanuni ambazo ni za kiagano la jumla ambazo Mungu alifanya na wanadamu. Kwa Mungu alipoumba dunia alimpa mwanadamu nafasi ya kumiliki. Akuchagua ameokoka hawajaokoka. Na Mungu hasemi uongo. Ndio maana wokovu sio tiketi ya kwamba ndio itakufanya uwe tajiri, na unaweza kuwa maskini wa kutupwa kwa sababu ya wokovu, kwa sababu hujui kanuni. Na ndio maana walokole wengi, watu wengi waliokuwa wavivu walikimbilia kwenye ulokole, wakizani kwamba huku sasa tunaenda kupata maisha ya mura, yani mwepesi. Na ndio maana kuna watu ambao vijana au wazee wameokoka wanakwenda kwenye makanisa makubwa wakijua watakutana na matajiri, watawapa msaada. Naomba nikwambie, kuomba msaada ni laana, wala sikufichi. Kwa maana hakuna kubarikiwa kwenye kupokea, kuna kubarikiwa kwenye kutoa. Hizo ni kanuni za Mungu. Na ndio maana mtu yoyote ambaye ataenda kulima shamba atapata mazao, haijalishi ameokoka au hajaokoka. Ni agano. Agano maana yake ni makubaliano. Nini Mungu amesema juu ya lile jambo ambalo linakwenda? Kwa kuna kanuni za msingi. Kuna watu ambao wakipata hela kidogo wanatumia zote, akati Biblia imesema kwamba kuna akiba na hazina kwa mwenye haki, lakini kuna uhitaji tele. Lakini kuna watu ambao hawana ratiba yoyote kuhusu maisha yao, kwa hamna kitu alichonacho kichwani. Nimekutana na watu anakwambia, mchungaji, naomba nifike hatua ya kuwa na uwezo. Namwambia una idea gani kichwani? Yaani ngoja nikwambie, Mungu anaweza kukunyima pesa lakini asikunyime akili. Kwa ukikaa na mtu unamuuliza, unakuta hata akili yake imefungwa, ajui hata anataka nini. Sasa kama Mungu amekunyima vyote, mimi nitakusaidiaje? Bwana Yesu asifiwe. Lazima itoke kwako, kwa sababu Mungu amekupa hiyo neema, hekima. Kama una hekima, kama hujui, muombe kwanza Mungu atoe hekima. Mimi siwezi kukupa hekima, kwa sababu nikikupa hekima utanitegemea mimi, na ukinitegemea mimi umeharibu, kwa sababu utakufa. Mungu hataki kuchukushia utukufu wake na mtu yoyote. Kwa natamani ujue hizi kanuni za maagano. Mungu ni Mungu wa maagano. Agano maana yake kuna vitu unatakiwa kufanya au kuto kufanya, kisha Mungu anakamilisha. Ndio maana ukitoa fungu la 10, Biblia imesema wazi kiagano, fungu la 10 sio sadaka. Imesema wazi kwamba Mungu atafungua madirisha. Na ndio maana unapotakiwa kutoa fungu la 10 au sadaka yote kanisani, ukirudi kwenye kiti chako umetoa sadaka, usikae unakaa unazubazuba. Kaa chini, mkumbushe Mungu agano lake. Baba, nimetoa sadaka na ipo neema, nisaidie. Mungu wa maagano, mkumbushe Mungu, kwa sababu nguvu ya uzima na kifo ipo katika nini?
Kwa kama una ulimi ukakaa kimya tu, umetoa sadaka, upo tu unacheza cheza mziki, naomba nikwambie forget about it. Utatoa sadaka, utatoa fungu la kumi na hutaona matokeo, kwa sababu unachokitamka ndicho kinachoumba. Utakuwa unasikia kelele tu mtaani. Kuna mambo unatakiwa uyaelewe vizuri katika maandiko na kutembea na Mungu hivyo. Anasema yule ampaye, kitabu cha Wakorintho wa pili 8:10. Anasema yule ampaye mbegu za kupanda mwenye kutoa. Kumbe kuna mtu ambaye anakupa mbegu za kupanda. Wakorintho wa pili. Nenda 8:9. Au ni 9, 9, 9:10, sorry. No, hiyo hiyo, 8 hiyo hiyo. Nenda kwenye 8:9. Bwana Yesu asifiwe. Nenda rudi nyuma. Okay. 7. 6. Okay. Nenda 1 1 8 9. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuongelea kuhusu swala la kutembea katika imani. Wakorintho wa kwanza 8:10. Nataka nitafutie neno hilo linalosema kuhusu apaye mbegu za kupanda katika maeneo hayo mawili, alafu nifungulie mstari. Kwa hiyo ina maana Mungu anatembea katika agano, sio kishikajishikaji, sio kwa namna unavyoona wewe. Mungu ni Mungu wa maagano, na hata siku moja Biblia inasema wazi kwamba hatabadilisha agano lake kuwa uongo. Kwa ajili ya afya ni lazima ujue kwamba unapokuja asubuhi kuomba kila siku, ndio maana nikwambia kwamba lazima kama una akili timamu, vinginevyo unakuwa mjinga. Unajua kuna wajinga wengi sana katika mwili wa Kristo. Huwezi kuwa unakuja hapa mwezi mzima alafu hujui unaombea nini. Itakachoikuta kanisani ndio hicho hicho. Mpendwa katika Bwana, huo ni umaskini na ujinga wa hali ya juu sana. Lazima uwe na mambo umeyashikilia mkononi inakufanya uje asubuhi kumuomba Mungu. Kama una hayo mambo, sasa unachokuja na kumuomba Mungu, unamuomba kwa ajili ya kitu gani? Kwa ni lazima ujue namna gani ya kuweza kutembea katika neema na baraka za Mungu, kwa sababu usipojua hilo itakusumbua. Kwa leo asubuhi ninatamani kama hujaandika bado maombi yako 7 ambayo unasimama nayo, na Biblia inasema hivi, inasema vizuri, maombi ya mwenye haki ni 9:10. Wakorintho wa pili 9:10. Wakorintho wa pili 9:10. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya bidii ya mwenye haki yana faida kubwa. Narudia tena, maombi ya bidii. Bidii maana yake nini? Tunamuona akitupa mfano mtumishi wa Mungu Petro, Yakobo sorry, anatupa mfano wa Elia. Anasema alikuwa mwanadamu kama sisi, mshikaji tu fulani, lakini Biblia inasema akaomba kwa bidii, raboze koranda raboze koranda raba, mvua ikakata. Anasema baada ya miaka 3 akaomba tena kwa bidii, karanda la la la, anaomba jambo. Na ukisoma ile mstari anakuambia akamtuma mtumishi wake, angalia kama mvua imekuja. Haikuja siku ya kwanza, siku ya pili, baadaye akaona mawingu kama ngumu. Kwa lazima utambue unapokuwa umeshika jambo. Ukiuliza mtu mwingine hapa toka tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka leo ameshaomba maombi 30, ajui hata mengine alikuwa anaomba nini, yamejibiwa hajajibiwa ajui, kwa sababu andiki popote, anakuja tu kishikaji, kwa sababu ni kanisani asubuhi, yupo kanisani kwa ajili ya madhabahu kuomba, yupo tu. Mpendwa katika Bwana, huo ni umaskini wa hali ya juu. Jua kwamba tunatembea na Mungu wa agano. Shikilia jambo moja, Baba, katika asubuhi, mchana na jioni, Baba, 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 mpaka linatokea. Anasema na yeye ampae mbegu mwenye kupanda. Hiyo ni agano jipya. Wakorintho wa pili. Anasema na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda, rabo sekonda rabo je, na kuzizidisha, naye ataongeza mazao yenu ya haki. Ukirudi nyuma inaongea kuhusu utoaji. Sasa watu wanatumia vibaya ndio, lakini kutumia vibaya barabara, ukiona mtu analima barabarani haina maana sio barabara tena.
Nataka utambue tunapofanya chochote ni Mungu wa maagano. Kwa leo tunaangalia agano la kutoka utumwani hadi mahali pa agano. Na neno kubwa tunasema nao ni kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka 12. Kutoka 3:7 mpaka 12. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka 12. Maandiko yanasema, Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka 12. Maandiko yanasema, Bwana akasema, katika hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Endelea. Nami nimeshuka ili niwaokoe kwa mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi hii hata nchi njema. Kisha pana nchi iliyojaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhiti na Myebusi. Sikiliza kwa makini. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeona hayo mateso yao ambayo Wamisri wamewatesa. Wapendwa katika Bwana, ile safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuja nchi ya Misri ya Kanani ilikuwa ni safari yetu kama sisi. Leo Mungu ametuokoa kwa damu ya Yesu. Usiku ule ambao Mungu aliotoa Misri ni siku ambayo uliokoka. Sijajua ni lini. Lakini ukirudi nyuma hapa, rabo sekonda raba, rudi nyuma kidogo. Anasema, rudi nyuma. Anasema watu wengi wamekutana na Wakanani, mstari wa 8. Wamekutana na Wahiti, umekutana na matatizo ya kifedha, umekutana na matatizo ya kiafya, umekutana na matatizo mengine ambayo hata hayawezi kuelezeka. Haya ni majina ya watu ambao walikuwa ni mwiba wakati Waisraeli wanasafiri kutoka nchi ya Misri kuelekea Kanani. Baada ya kutoka Misri kwenda Kanani, Mungu akamwambia kwamba anaondolea mateso? No. Mungu hakuambia chochote. Kwa maisha bado yanaendelea. Lazima akili yako na neno la Mungu na ahadi za Mungu zifanye kazi kwenye maisha yako. Ila akamwambia atawafikisha nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi ni mbinguni ambako tunakwenda, lakini bado hatujafika nchi ya ahadi. Tunapokuwa katika nchi hii ambayo tunasafiri hapa, ni lazima ujipange kwa ajili ya kuweza kukumbuka ahadi za Mungu ili Mungu akusaidie uweze kuishi kwa namna ambayo amekusudia juu ya maisha yako. Ahadi mojawapo ni uwezo wa kumkanyaga adui Shetani, Luka 10:19, na nguvu zake zote nimewapa nini? Nguvu. Sasa kuwa makini, ile nguvu ni mamlaka. Mamlaka manake nimekupa nafasi. Serikali inaposema imemchagua mkuu wa mkoa, ni kwamba mkuu wa mkoa anafanya kazi kwa niaba ya rais, ya mheshimiwa rais. Kwa manake anapewa mamlaka ya kutawala mkoa kwa nguvu ya rais. Kwa wewe umepewa mamlaka na Yesu Kristo kuweza kumkanyaga adui na nguvu zake zote, na hakuna kitakachokudhuru. Kwa unapotembea duniani, jua hiyo ni agano. Mungu amekupa nafasi ya kuweza hata kupanda mbegu na ukaweza kuvuna. Lakini ndio maana hapa kanisani nasema kila siku, magonjwa sio sehemu yetu. Haiwezekani umeokoka afu ukaendelea kuishi na magonjwa au maradhi. No. Kwa nini? Kwa sababu msalaba kule Misri au ni mambo ya Misri tulishaacha. Na mstari tanga ambao tutaenda kupeleka katika maombi sasa ni kitabu cha Kutoka 6:6 na 7. Ndipo tutasimama hapo kwa ajili ya kumuita Mungu kwa sauti kuu. Lakini natamani hata kama umeandika maombi 7, siku 40 zimepita hajajibiwa, usiwe mpumbavu ukaenda kuyatupa. Ng'ang'ania, endelea kulia. Moja limejibiwa, la pili limejibiwa, la tatu. Hakikisha katika uhai wako chini ya jua maombi yako unaweka mbele za Bwana yamejibiwa. Vinginevyo unakosa imani, vinginevyo unaongea na Mungu kishikaji, hutakwenda mbali na utamchukia Mungu ndani ya moyo wako. Anasemaje? Anasema, basi nawaambia wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa nyinyi mtoke chini ya mzigo wa Misri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa katika mkono, kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. Malizia. Nami nitawatoeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtajua kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu, niwatoaye mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Huyo ndio Mungu ambaye tunamtii leo. Kupitia nguvu ya agano tunapoenda kuomba, aina yoyote ya mizigo, aina yoyote ya utumwa inaenda kung'oka katika jina la Yesu. Tusimame. Sema, Baba yangu, katika jina la Yesu, Ninakushukuru kwa kunitoa katika utumwa wa giza. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza mimi Sako sitarudi tena Misri katika jina la Yesu. Kama kuna dhambi katika mikono yako, katika miguu yangu ambayo inanizuia nisifikie katika Kanani yangu, ewe utumwa, ewe dhambi, out kwa damu ya Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, agano langu na Mungu linaniongoza kutoka kwenye kifungo na kuwa huru kabisa katika jina la Yesu. Ninakataa kila mnyororo wa zamani inayotaka kunirudisha nyuma katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninakatwa katika historia ya utumwa. Ninakataa utumwa, utumwa wa magonjwa out, utumwa wa dhambi out, utumwa wa mawazo mabaya out, kwa damu ya Yesu. Napokea uhuru wa kumwabudu Mungu kwa moyo huru katika jina la Yesu. Ninatamka kwamba maisha yangu yanaelekea katika kusudi la Mungu kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakataa fikra za utumwa, fikra za kujidharau katika jina la Yesu. Mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mrithi na Kristo, mimi nina uhuru, mimi na mamlaka, kwa maana ni mtoto wa Mungu. Siogopi, sitishiki. Baba yangu ni mmiliki wa dunia, Baba yangu ni mmiliki wa mbingu, yeye ndiye Mungu wangu. Ninaikataa roho ya kujidharau, roho ya kujidharau out kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo unipeleke mahali pa agano katika maisha yangu. Ninatangaza kwamba mimi ni sehemu ya taifa takatifu la Mungu wangu. Kwa jina la Yesu, kila farao wa kiroho aliyesema sitainuka, aliyesema sitasonga mbele, anguka leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa kuogopa safari ya mabadiliko ambayo Bwana amenitengenezea katika jina la Yesu. Napokea ujasiri wa kuacha kabisa maisha ya kale. Mimi ni mtu mpya, mimi ni kiumbe kipya, nimeokoka, ninakwenda mbinguni. Ninakataa ukale kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu natambua kwamba agano langu na Mungu linanipa utambulisho mpya. Ninatangaza kwamba nimetengwa kwa ajili ya ibada na kusudi la Mungu. Nakataa sauti ya nyuma zinazoniita nirudi utumwani katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, milango yoyote ya kifungo vunjika kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba niondolee roho ya kuzoea mateso maishani mwangu. Ninakataa mateso kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninatamka kwamba nitafurahia uhuru wa Kristo na utakatifu. Ninakataa kila utegemezi wa dhambi na vifungo vya aina yote katika kwa damu ya Yesu. Baba, moyo wangu uko wazi kwako. Ninaomba kama kuna ila, kama kuna uchafu, kama kuna dhambi ambayo imejificha ndani yangu na wadanganya watu, e Bwana, iumbue leo. Out! Nataka kuwa huru Bwana, nataka nikutumikie wewe katika jina la Yesu. Omba maombi yako sasa, nenda mbele za Bwana. Riba sekorianda rabaje remoza gorianda raba. Father, in the name of Jesus, even that wicked power in the morning that intended to make me fall down, bring the animals, but they're not, they are powerless. I give you glory. I pray that, Lord, those animals to die in the mighty Jesus' name. Any form of sin, any form of wickedness that the enemy intended me to go, I command it to die in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I pray for this place. I pray for your presence and power. Oh Lord, increase this church, increase our numbers, increase our doing, increase the work in this place. Make your own way, God, in the name of Jesus. May your blessing cover this place. May your blessing be upon this place in the name of Jesus. Lord, in the name of Jesus, I pray for the power of Holy Spirit to direct and lead us in this place in the name of Jesus.
My Lord, I pray for expansion of this ministry. I pray for expansion of the number of people. I pray for the growth of spiritual numbers. I pray for the growth of the physical numbers. May your presence dwell in this place, O Lord. Make us to increase in this season. Make us to be enlarged in this season. Make us to be more in this season. May your presence and favor guide us through in the mighty Jesus' name. Oh Lord, guide us in this work. Guide us in this work. Guide us in this work. Father, in the name of Jesus, I pray for the spirit of holiness, spirit of boldness, spirit of looking at you, spirit of walking with you in the mighty Jesus' name. My Lord and my God, I pray for a miracle for finishing work in this place. I thank you for the miracle that has been done. And now we've got everything that's put down there. And I pray, Lord, for your grace that, Lord, this work be finished by fire, be finished by grace, be finished by your presence. Oh Lord, make a way to finish this work in this place. In the mighty Jesus' name, I pray for the spirit of favor. I pray for the spirit of wisdom. I pray for the spirit of divine guidance in the mighty Jesus' name. Father, we pray for your grace, for your power to help in this place. Intervene, my Lord, and make your own way out of this place in the name of Jesus. My Lord, my Father, I pray for the miracle. I pray for the increase. I pray for sustainability, for your holy name to be magnified in this midst. Riba gorinda rabosha, rekaba karinde reboze gorinda rabo, remoza gode rebashende rebosa, rikaba karianda raboshianda rabose, remoza gonte rebazindo robosha, rokaba karianda rabosa korinda rabo, rebazende rebashindo robosa, me karianda rabose korinda rabosha, meke rebasente rebosha. My Lord, I pray in the name of Jesus for your hand, God, to make a protection for me and family and everything you have, Lord. May your presence be with us in the mighty Jesus' name. Lord, we need you. We need your help. We need your power. We need your guidance in Jesus' mighty name. Holy Spirit of God, dwell among us. Make your own way in Jesus' mighty name. Holy Spirit of God, make your own way in Jesus' mighty name. Father, we thank you. You are worthy to receive all our glory. You are worthy to receive all our honor. You are worthy to receive all our praise. In the mighty Jesus' name. Father, I thank you this morning as we dedicate this day. May your hand be with us.